Mama Ida Odinga, huwezi ambia msichana wako baadaye uadvise msichana wako aolewe akuwe na mume na wewe vile ulikuwa na mume. Mama Ida Odinga, hauna haya, hauna aibu wewe mama mzima, eh? Wewe mama mzima kabisa, mama ako na akili, mama amesoma, mama ameenda shule. Huwezi kuachilia watoto wako wanaendelea kuingilia anko yao ambapo ni Daktari Oburu Odinga. Wewe Mama Ida, wewe ndio tunaambia, wewe ndio tunakuelezea. Raila Amolo Odinga alikuachia boma, eh? Alikuachia boma akaenda kwa mchanga. Baadaye wewe utunze boma yako, unawacha boma inaendelea kuungua. Kumbe wewe ndio unaharibu chama chetu cha ODM ambapo mume wako ndiye alikuwa kiongozi wetu. Sasa tutaambia Wakenya nini kuhusu wewe mama mzima wewe? Mama mwenye huna adabu, mama mwenye hauna akili, mama mwenye hauna haya. Wewe Mama Ida Odinga, wewe Mama Ida Odinga, mimi ndio nasomea wewe. Huwezi ambia msichana wako baadaye uadvise msichana wako aolewe akuwe na mume na wewe vile ulikuwa na mume alikuwa anaitwa Odinga, na wewe huyo msichana wako akuwe na mume. Wewe kazi yako ni kumwambia aharibu chama chetu cha ODM ambapo Papa Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa kapteni wa hiyo chama. Tumekuangalia Mama Ida, tumeona wewe ni mama ovyo kabisa na huna haya hata kidogo, hata kabisa, mama mzima. Hatuwezi kukulinganisha katika ulimwengu kote. Mama Ida, tunakuambia tuwezi kukulinganisha duniani kote. Ufanane na ule mwanamke tulikuwa tunaita Abigaili kwa Biblia, alikuwa mwanamke ako na akili. Wewe tutakulinganisha na mwanamke mkumbavu anabomoa nyumba yake na mikono miwili. Huwezi kuwa mama na anaweza kuwa na akili ajenge nyumba yake. Wewe unaharibu chama chetu cha ODM wewe. Wewe Mama Ida Odinga wewe. Wewe nakuambia wewe ni mama msenzi sana. Wewe ni mama ovyo kabisa. Wewe ni mama kumbavu kabisa wewe. Unaharibu chama chetu cha ODM na unajua tumekaa hapo miaka nenda miaka rudi. Wewe unatuma watoto wanaenda kutukana anko ya hawezi kuheshimu anko yake. Huyu msichana wake anaitwa Winnie Odinga, huwezi kumwambia amheshimu Daktari Oburu Odinga ambapo ni anko yake. Ndio tuangalie tuone wewe ni mama pumbavu kabisa, wewe hata una akili. Huwezi kuachilia watoto waendelee kutukana anko yake, anko yao ambapo ni brother ya Raila Amolo Odinga. Ule alienda kwa mchanga saa hii amelala, akatuachia chama, akakuacha hapo wewe mama mzima, mama mwenye hauna haya hata kidogo. Hatuwezi kukulinganisha na huyu mwanamke tumesoma kwa Biblia, anaitwa Abigaili, alikuwa mwanamke, alikuwa anatumia akili. Wewe hatujui umezaliwa hapa Kenya, wewe unatumia sewage, unatumia na utongo. Wewe mama mzima unaharibu chama chetu cha ODM wewe. Na hiyo chama cha ODM ndio imefanya unanunua, unawekea gari mafuta, unaenda kutembea. Halafu saa hiyo umeanza, eh? Saa hiyo umeanza Mama Ida wewe, eh? Mama Ida wewe, sisi twakuambia kama Wakenya. Sisi twakuambia kama Wakenya wewe Mama Ida wewe. Mama Ida, sisi twakuambia kama Wakenya. Mama Ida, sisi twakuambia kama Wakenya. Mama Ida, sisi twakuambia kama Wakenya. Mama Ida, sisi twakuambia kama Wakenya, uache mambo ya utumbavu hiyo uko nayo wewe mama mzima, mama mwenye hauna haya. Hii chama ndiyo imelea watu wengi. Hii chama imelea mpaka watoto wako. Hii chama imelea mpaka watu. Tunakuambia uende ulinde wajukuu nyumbani, wachane mambo ya siasa. Tunakuambia Mama Ida Odinga wewe. Mama Ida Odinga, tunakuambia uachane mambo ya siasa, ulinde wajukuu, uachane na chama chetu cha ODM. Enda utengeneze chama yako ya wamama, uachane na chama chetu cha ODM, uondoke, uende kabisa. Hata wewe tunakuambia uondoe uchafu yako, uende mama wewe. Mama Ida, sisi twakuambia uondoe uchafu yako. Mama Ida, sisi twakuambia uondoe uchafu yako. Mama Ida, sisi twakuambia uondoe uchafu yako katika chama chetu cha ODM.